Halmashauri ya Wilaya Mkalama tulipokea fedha ya jumla madarasa 63 pamoja na madarasa ya shule shikizi 16. Na mpaka sasa hivi hali ya ujenzi inaendelea vizuri, japo mwanzo tulikuwa na changamoto kidogo ya vifaa. Unajua zinavyotoka pesa nyingi na nchi nzima ikataka vifaa, ikataka simenti, lazima of course kuwa kuna changamoto kidogo. Lakini mpaka sasa hivi changamoto ya vifaa imeshatatuliwa, na kwa halmashauri ya wilaya Mkalama madarasa 85% wanafunga lenta na wengine wamefunga lenta, na asilimia chache hiyo iliyobaki wamefunga ile ring beam ya katikati ya kwenye madirisha, kwa sababu kwa nature ya huku usipofunga ring beam ya katikati madarasa kidogo yanakuwa na mipasuko. Kwa hiyo wengi leo wanapandisha. Kama mfano hapa ukiangalia upande ule wamefunga wanapandisha. Hiyo ndo hali halisi ya ujenzi katika halmashauri ya wilaya Mkalama. Tunategemea kufikia tarehe 15 madarasa yetu yatakuwa yamekamilika mwezi wa 12. Na hali ya vifaa iko vizuri. Leo tulishapokea mbao zimeshasambazwa kwa ajili ya kupaua. Tumeongea na watu wa mabati, wapo njiani mpaka kufikia jioni au usiku watakuwa wameshafikisha mabati yote kwa ajili ya halmashauri nzima kwa ajili ya kuwezekea. Lakini pia finishing itafanyika na watu wa madawati tumeshaongea nao tayari, tumeingia nao mkataba, wataanza kutengeneza madawati. Kwa hiyo tunaamini kabisa mambo yatakwenda vizuri, hatuna changamoto yoyote. Wito wangu ni kwa kamati, hasa sasa hivi kamati za mapokezi na kamati za ujenzi, wahakikishe wanasimamia, kwa sababu kazi yao kubwa ni kusimamia tu. Wa mapokezi wapokee vifaa, wa ujenzi wahakikishe vifaa vyote vinatumika katika kujenga, ili kuhakikisha tunapata value for money. Wajenge vizuri kutokana na value yenyewe ya hela iliyotoka, lakini pia kusio kuna changamoto za wizi wizi, japo hazijatokea mpaka sasa hivi. Nafikiri mfumo wa Force Account ni mzuri, unasaidia udhibiti wa mianya ya watu kudokoa dokoa kwenye miradi. Kwa hiyo ushauri wangu na wito wangu, kamati zisimamie, lakini vifaa vyote vipo. Kwa hiyo hakutakuwa na excuse yoyote kwa mtu ambaye hatomaliza kwa wakati. Mwisho kabisa nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutuona na halmashauri ya wilaya Mkalama kutupa pesa nyingi kwa ajili ya madarasa mengi sana ambayo yamemaliza kabisa tatizo la uhaba madarasa. Hatuna hilo tatizo tena. Kwa tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais.